Binadamu na mtu. That why ana feel zote. Ana feel happy, ana feel sad. Anaweza akafeel sad. Anakasirika pia. Anakasirika. Anahuzunika. Boy is a person. Is not a human but is a person. Ni mtu. Ila sio binadamu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu anayekaa ndani ya watu. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe kwa tafsiri nyingine, because ni Roho wa Mungu. Kwa hiyo Mungu alitoa ahadi kubwa sana katika kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Ndio nabii wa kwanza wa Roho Mtakatifu open. Mungu anamwambia Yoeli, asema itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, nitamimina Roho wangu juu ya watu wote wenye mwili. That was a prophecy. Ulikuwa ni utabiri wa Roho Mtakatifu kuja duniani. Sasa nashindwa kuelewa toka kwa Yoeli hadi kuja Matendo ilipita miaka mingapi pale? Kwa hiyo Mungu alitabiri neema ya nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Alitabiri akamwambia nabii Yoeli ya kwamba angalia, siku zinakuja, ni siku za mwisho ambapo Roho wangu nitamwaga kwa watu wote wenye mwili, kwa watu wote ndani ya kanisa. Kwa hiyo alipomwaga ilikuwa ni Matendo sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5. Biblia inasema ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwa mahali pamoja, ukaja ghafla kama uvumi wa upepo. Kama mtu mmoja afungue pale tusome. Isi koti koti nikaikosea kosea. Ni vizuri nikaisoma. Yoeli 2:28 utaandika kwa faida yako. Tunaangalia kwanza Roho Mtakatifu ni nani kwa ufupi sana. Yoeli 2:28, nani amefika asomee? Mimi napenda twende speed.
Yoeli sura ile ya 2 mstari wa 28 inasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba
Amen. Hata twende kwa vituo. Nenda kwa vituo. Twende.
hata itakuwa baada ya hayo
Hata itakuwa baada ya hayo
ya kwamba nitamimina Roho yangu juu ya wote wenye mwili,
ya kwamba Mungu atamimina Roho wake juu ya wote wenye mwili,
na wana wenu waume kwa wake
na wana wetu waume kwa wake watatabiri,
watatabiri, wazee wenu wataota ndoto,
wazee wataota ndoto,
na vijana wenu wataona maono.
vijana wataona maono. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anamwambia Yoeli, siku zipo zinakuja, kuna vijana, kuna wazee watatabiri, wataona maono. Mungu amelipenda kanisa, ndio maana akakaa ndani ya kanisa. Zamani haikuwa hivyo. Bwana asifiwe sana. Zamani Roho Mtakatifu hakuwa kwa watu wote, alikuwa kwa watu wachache, kwa makuhani na wafalme. Kwa hiyo Mungu analeta badiliko, ndio maana nasema ni agano jipya. Mungu akamwambia Isaya, anasema nitafanya agano jipya, halitakuwa kama la kwanza. Tuna tofauti ya agano jipya na la kale. Agano jipya ni agano ambalo lina neema. Ni wakati wa neema. Mtu anazini na bado Roho wa Mungu akitubu anarudi. Ni wakati wa neema, mtu anafanya dhambi na bado akiomba anasamehewa. Zamani haikuwa hivyo. Zamani kuhani akiingia kwenye madhabahu ya Bwana ana dhambi, anafia mle, arudi, anafia mle. Haleluya! Lakini sasa hivi ni wakati wa neema. Utende dhambi, utubu, unasamehewa. Roho Mtakatifu ni Mungu ndani ya mtu na anaoperate. Kwa hiyo Mungu alilipenda kanisa, ndio maana akasema nitaachilia roho wangu juu ya watu wote. Akaachilia. Matendo 2:1. Soma hapo. Matendo 2:1, soma.
Matendo sura ya 2 mstari wa 1.
Ndio.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
walikuwako wote mahali pamoja.
walikuwapo wote mahali pamoja.
Kukaja ghafla toka mbinguni
Kukaja ghafla toka mbinguni
uvumi kama uvumi wa upepo
uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote.
wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote walikokuwa wameketi.
Ndio.
Ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Wote waliokuwa wameketi mle.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Ndio.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Kama Roho alivyo. Shia. Bwana asifiwe sana. Ukirudi nyuma, Matendo 1, Yesu kabla hajapaa anawaambia Lakini mtapokea nguvu akija aliye juu Roho Mtakatifu. Matendo 1:8. Yesu anasema sitawaacha yatima. Rudi kwenye Yohana 16 anzia 15 hata 14. Angalia Yesu anapoongea, anasema duniani mnao dhiki, lakini jipeni moyo, siwaachi yatima. Kwa wakati Yesu anasema nitawaachieni msaidizi, ndiye Roho Mtakatifu ambaye atakaa ndani ya kanisa, atafanya kazi za Mungu ndani ya mtu. Hili somo ni pana sana, na sifundishi somo, by the way, sifundishi sana juu ya Roho Mtakatifu, na ongelea kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Hatumalizi sana, tunaangalia kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Ila Roho Mtakatifu kila ongelea kazi zake zipo karibia 20. Niliziandika kwenye daftari langu siku Mungu ananifundisha. Niandika kama kazi kama 18 za Roho Mtakatifu. Sasa unajua nane au unajua saba? Zipo nyingi. Sasa twende. Roho Mtakatifu nimesema is a person. Anahuzunishwa, anaweza akakasirika, ana uwezo wa kufarijiwa, ukamwambia ukatubu, akatulia. Na ukitaka kumfariji Roho Mtakatifu, fanya anayotaka. Mtubu, toba, garagara, lia. Yesu asema yes, nimepoa. Hasira yangu imepungua. Bwana asifiwe sana. Na ana hasira. Ana hasira. Na hasira yake sio ya kawaida. Kuna mama mmoja akawa ameambiwa na Roho Mtakatifu, akaambiwa hivi, hiyo nguo ulionayo itoe sadaka. Yeye akagoma. Unajua Roho Mtakatifu alikasirika. Alichokifanya Roho Mtakatifu, alichoma nyumba yote moto. Ilichoma nyumba yote moto. Ila ile nguo haikuungua. Kati ya nguo zote vitu vyote vilipata hasara, lakini ile nguo haikuungua. Ndio mtu akaelewa kumbe Roho Mtakatifu haikasirika. Ana hasira sio ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wanakaa katika maisha ambayo wanamtenda dhambi Roho Mtakatifu na anakasirika. Kwa ile operation ya Roho Mtakatifu inakuwa weekend. Ukiwa ukimhuzunisha, operation yake inakuwa weekend. Ah, twende. Nisihubiri sana. Fundisha yani. Andika, kutenda dhambi Roho Mtakatifu ni kufanya ni hali yoyote iliyo kinyume kimawazo, kimaneno na kimatendo mbele za Mungu. Vitu vitatu nimesema: moja, mawazo; mbili, maneno; tatu, matendo. Sasa dhambi inapimwa kwa digrii tatu au kwa sehemu tatu: moja, nafsi; mbili, roho; tatu, mwili. Wakorintho wa kwanza 7:1 utasoma, Wakorintho wa pili 7:1. Kuna kitu inaitwa dhambi ya roho, kuna dhambi ya roho na kuna dhambi ya mwili. Kuna dhambi unaweza ukaifanya rohoni, mwilini usiifanye. Bwana asifiwe sana. Umemwangalia mdada, umemtamani, unaanza kuzini hapa kichwani, roho umefanya dhambi tayari, ila mwili haujaoperate. Bwana asifiwe sana. Wengine wanalala wanaota wanazini, ile ni dhambi tayari imefanyika. That is sin. Kama unalala unaota unazini, kile kitu kinatokea. Haleluya!
Amina.
Ngapi wewe unazini kwenye ndoto? Hawezi kujitokeza. Unalala unaota unazini, maanake umeifanya dhambi roho umeoperate. Ndio maana ukiamka unajihisi kama ulikuwa unafanya kitendo. Si huwa ni hivyo? Haleluya! Si huwa ni hivyo?
Amen.
Sasa unaficha ficha nini? Usifiche, tunajua. Bwana asifiwe sana. Tunaelewa, mimi naelewa, mimi sielewi. Mtu analala anazini, akiamka asema, oh Mungu wangu, what is nini? Ni dhambi tayari umeitenda. Maanake Roho Mtakatifu kuna sehemu bado haujakaa sawa na Roho Mtakatifu. Miongoni mwa saini ya kwamba wewe hujakaa vizuri, angalia ndoto zako. Ukiona ndoto zako zinabadilika, ujue ulimwengu wako wa roho hauko sawa. Ukiwa vizuri na Roho Mtakatifu, hautaota unakimbizwa, hautaota unakimbizwa. Utaota wewe unafanya huduma, uko unaimba, maana spirit iko vizuri ndani yako. Lakini unaweza kuota unakimbizwa, unakula manyama, unaota unafanya mapenzi, unaota unazaa, unafunga ndoa na watu usiowaelewa. My dear, your spirit is attacked. Umeshashambuliwa.